Happy New Year.
Happy New Year.
Karibuni sana katika ibada ya kwanza katika mwaka wa 2021. Naitwa mchungaji wenu Pastor David Mwangi. Karibuni sana na wapenda sana na ninajitia nguvu katika Bwana. Nawe jitie nguvu katika Bwana.
Amen. Yes.
Kuna mtu leo nataka kumudaia tukitoka ibada ya leo. Bwana akubariki. Na ni ibada inasema my bone is not broken.
Yes. Broken. Amen.
Wote wanatuona katika diaspora, katika YouTube na wasalimu wote. Karibuni sana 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 katika hii ibada ambayo ni ya first week, na Bwana akawabariki. Karibuni sana sana sana. Amen. Baba wa mbingu na nchi, watu wako wakisikia hii neno, naomba Bwana ukawabariki na hata mimi usiniache, katika jina la Yesu Kristo toba na kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu akianguka na gari anaangaliwa kama kuna fracture ya kichwa, ya miguu, ya mikono. Akipatikana hajavunjika, kuna kitu daktari anasemaga, he is not in the risk. Kama ako na hiyo, anasemaga the damage is done. So ukisikia damage, hiyo ni fracture. Hii ni mambo ya fracture. Naye Mungu majaribu yaweza kuja mingi, lakini anazuilia mifupa ya mwenye haki. Vile unaona unaendelea na kuombea mwaka ukienda kuendelea, Mungu asaidie mifupa yako isivunjwe. Hii nyumba imesimamishwa na pillars, haijasimamishwa na mawe. The most important kwa hii building ni chuma. Ama chuma yote, uzito wa chuma ndio unafanyaga nyumba ipande. Ne nguvu za mifupa ndio zinafanyaga mtu aendelee. Na katika Uyahudi kulikuwa na shida juu kama vile Yesu alisulubishwa, kulikuwa na sheria, anybody atakayesulubishwa na afujwe kabla akufe, afujwe mifupa huko, ili hata akitoka asikuwe na uwezo wa kusimama. Shetani mara nyingi ana make sure atafujafuja nyumba yako. Kukosana ni kawaida, mashida ni kawaida, lakini Mungu akizuilia kufujwa kwa nyumba yako, kufujwa kwa biashara yako, kufujwa kwa roho, waweza pata ajali nyingi, lakini Mungu azuilie usifujwe. Mwaka huu nakutabiria na ninakuombea, ile hali utaenda, Mungu azuilie mifupa yako isivunjavunjwe.
Amen.
Kwa nyumba, kwa hali zako, misingi yako isivunjavunjwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Nataka tusome katika kitabu ya Psalms 34 mistari ya 20. Tusome 19 ndio watu washike.
Amen. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja.
God bless you. Hebu angalia mwaka mzima vile umepita. Shetani vile anafanyaga, let me show you. When Jesus was crucified, walicrucifyiwa wakiwa watu watatu, waizi wawili na yeye. Lakini kulingana na sheria, hawa waizi walivunjwa mifupa. Lakini Jesus kabla afujwe alitolewa. Juu tajiri moja ya kijiji inaitwa Yusufu, Joseph Arimathaya, alisema ni yeye atampe kaburi. Alisema atahifadhi mwili wake. Before the damage is done, kutainuka mtu atasimama na wewe.
Amen.
Hii mwaka kabla anything itakama cross, Bwana atatuma Joseph Arimathaya. Joseph Arimathaya, he was a very rich man ambaye alikuwa anasikika sana, na vile alikuwa anasikika, kabla Yesu afujwe mfupa, Yusufu Arimathaya alisimama na yeye na akasema, hata kama wakora wote wanawekewa misalabani, wanafujafujawa, wanachomwa, mimi mwili wa Yesu ni mimi nitaihifadhi. Haleluya! Ninakuombea leo katika cross from January to 2021 up to December, utakuwa ukiona Yusufu Arimathaya.
Amen.
Hata kama watu Yusufu Arimathaya atasimama. Oh, hallelujah.
Amen.
Bible inasema ya kwamba kabla hiyo Yusufu Arimathaya alikuja akasimama na akasema ya kwamba oh, hii mwili nitaiweka kaburini mzuri. Why? Ili mifupa ya Yesu Kristo isifu.
Isivunjwe.
Juu ukivunjwa mifupa hautaweza kusimama tena. Even if the life will come back, you will not be able to stand. Hallelujah. Or to walk. Situation will come, but God will protect your bone. Hata hali sikuje aje, God will make sure your bone itakuwa strong. Number 2, hiyo tutasoma Act 7, Act 7 22. Wewe ulikuwa umefungua, soma Luka Mtakatifu ya
Nimefungua Luka Mtakatifu mlango wa 23 mstari wa 50.
aha.
Wasema, na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha. Amen.
Tunaendelea.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani.
God bless you. Unaona, alikuwa kuna mtu ambaye wale wengine walikuwa wanakatwa hivi, wanaangushwa. Kuna kuchushwa na kuangushwa. Ninakuombea wewe ukiondoka hapa, kutapatikana mtu across the year, across this range of 2021, za kwamba kupatikane mtu mzuri ambaye atakushika, hata kuangusha.
Amen. Amen.
Waizi na wakora wale wengine walikuwa wanakatiwa panga hivyo lakini Yesu alishikiliwa vizuri, mwili wake ukachungwa na ukachushwa. Katika maisha yote utakayepitia na kunenea, kuchunga nini? Mifupa yake
Isifutwe.
isivunjwe, mifupa yake isivunjwe.
Isifutwe.
Juu alikuwa anajua akichuchwa aesasimama na atembee tena. Na baada ya Yesu kufufuka, kama angevunjwa mifupa angeenda theater. Na ndipo recovery za watu wengi waliofunjafunjwa miguu, hata umuombee, hata aombe, kitambo alikabe atembee, atatoka aende admission, aende theater, kitambo apone, baraka imeenda. Naombea mwaka huu wote, mahali pote utakayeenda, upate Yusufu Arimathaya.
Yes.
Ule atazuilia mifupa yako, ule atachunga mwili wako, ule atachunga mali yako, ule atachunga roho yako, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Hii mwaka iwe kuna Yusufu Arimathaya atasimama na wewe.
Yes. Hallelujah. Amen.
Sema, Mungu, ninajua Yusufu Arimathaya ni wengi,
Mungu ninajua Yusufu Arimathaya ni wengi ambaye ni watu utatumia mwaka wa 2021 watasimama nami na sitaangushwa tena, watachunga maisha yangu.
ambaye ni watu utatumia mwaka wa 2021 watasimama nami na sitaangushwa tena, watachunga maisha yangu. Thank you. God bless you. Tusome Acts 7:22.
Amen. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 22 wasema hivi: Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo.
God bless you. God bless you. Kwa hivyo Musa kwa nini alitawala? Juu alifundishwa maneno. Na anafundishwa na heathen, anafundishwa na Wamisri. Juu Mungu alimpeleka kwa Wamisri juu alikuwa anajua one day atakuja kutoa Wamisri kule wako.
Amen.
So kuna watu ambaye mwaka huu nakutabiria watakuja wakuclaim. Bible inasema na Musa akafundishwa masomo na Wamisri. Kumbe wanamfundisha, hawakuwa wanajua, na Israeli yote hakuna mtu alikuwa anasoma. It's only Moses have an opportunity to go to Egypt and to learn Egyptian. Why? Because you will come to challenge Egyptian. Kuna watu watakuleta, kuna watu Mungu ataleta mbele yako, watakufundisha mambo. Kuna Mungu atafanya ulelewe mahali hatari, bali utakuja kushinda.
Imagine the threat of Israel ndio wanafundisha Musa. Bible inasema naye Moses akafundishwa na Wamisri na akapewa hekima yote. So there is stranger, there is things zitainuka kwa maisha yako. Watu ambaye huko una expect watakuwa msaada wako.
Amen.
Pokeeni watu ambaye watakuwa msaada kwenu, watakuwa msaada tu.
Yes. Amen.
Kama wangejua wangevujavuja Musa ama, lakini Mungu aliwaficha ili Moses yasome. Ninawatuma huko nje, mwaka huu wote hamtavunjwa na hamtavunjavunjwa mifupa yenu.
Amen.
Bwana atawafanya mfanikiwe kama vile Moses alifundishwa na Wamisri na akasoma hekima yao yote na akafanikiwe.
Yes.
Pokeeni, mateso yenye haki ni mengi, lakini 20 nasema, lakini atawazuilia mifupa yao isivunjwe, atazuilia biashara zao isivunjwe, atazuilia kazi zao isivunjwe, atazuilia maisha yao isivunjwe. Kwa kila mateso hamtavunjwa mifupa yenu, maisha yenu haitavunjwa, gari zenu hazitavunjwa, mipango yenu haitavunjwa.
Yes.
Hata mateso ikuje aje, Bwana atawazuilia macho yenu isivunjwe.
Yes. Yes.
Sema ni mwaka hatutavunjavunjwa.
Ni mwaka tutavunjavunjwa.
Mungu ameniahidi, hata kama mateso itaingia aje, atanizuilia kuvunja vunjwa.
Mungu ameniahidi, hata kama mateso itaingia atanizuilia kuvunjwa.
Ulivunjwa last year, ulivunjwa last year but one, lakini hii mwaka Bwana atazuilia kuvunja vunjwa tena, kuvunja vunjwa tena. Bwana azuilie mifupa yako, Bwana azuilie hali yako, Bwana azuilie maisha yako.
Yeah. Yes.
Amen. Kuna mtu ako katikati yetu already ndoa imevunjwa. Kuna mtu ako hapa kazi imevunjwa. Haujui kule utaanza, watu walisimamishwa na corona. Kwa hivyo hope yako imevunjwa. Kuna watu saa hizi wakitoka hapa, lakini Bwana anasema ya kwamba ni mengi haki, lakini atafanya mifupa yao isivunjwe. Na nimemaliza John 19:36.
Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliyemchoma.
God bless you. Nataka hii neno ni lako. Mateso ya mwenye haki ni nyingi, lakini Bwana, na ili hii neno liandike, watu watakutazama kukupangia njama, watakutazamia kukupunja punja, lakini watakutazama na hawatakuweza. Andũ mariũkaga ũguo, wanapanga kufanya kitu, lakini ili neno litimie ya kwamba walimtazama lakini hawakumtenda. Hii ni mwaka utakuwa ukiona watu ama unasikia kitu kimepangwa, lakini juu ya neno hili la msingi, mateso ya Mungu ya watu wake ni mingi, lakini Bwana atawazuilia kuvunjwa mifupa. Kutoka siku ya leo, naamini ya kwamba ndio mfupa wako uzuiliwe. They must raise people. Amen.
Amen.
There is people that God will going to raise. Hallelujah. There is Arimatheas that God will going to raise. Amen. There is Arimatheas that Jesus will provide for you. Amen.
Amen.
Edeni njia zenu, edeni mwaka wa 2021. Watakaye panga njama watamuona mko hapa, lakini hawatamfanya kitu.
Amen.
Mtapita katikati ya ubaya na uzuri, mazuri mtaipokea, Bwana atawasaidia. Mwaka wa 2021 endeni mkafanikiwe watu wa Mungu, endeni mkainuliwe, endeni mkaone mema, endeni msivunjwe mifupa yenu katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Amen.
Pokeeni neema ya Arimathaya.
Amen.
Hii mwaka mumeomba sana, hii mwaka mumeendelea. Arimathaya aesasema hata kama kuna corona, huyu mtu visa yake iende aende Amerika na apate pesa na aendelee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokeeni neema hiyo.
Amen.
Najua ninyi mko hapa mnahitaji grace of Arimathaya, mnahitaji upako wa Arimathaya.
Je, kweli.
Baba, connect each and everybody aliyo mahali hapa anahitaji Arimathaya ambaye ataenda kuongea behalf of him, atamtetea mbele, atamtetea kwa kule anaishi, atamtetea kazini, atamtetea katika mahali pote anahitaji. Hata Amerika na visa zote ziko hapa, kunahitaji agent, kunahitaji everybody atakayeshika document zake. Baba apite kwa jina la Yesu Kristo. Miaka mingi tumekosa Arimathaya, tumepata Judas Iskarioti. Judas Iskarioti Alisaliti mwili wa Yesu, naye Arimathaya alitetea mwili. Yesu Kristo, naomba watu wengi wamekuwa na majudasi wa kusaliti maisha, lakini kumalizia kwa Yesu anapata Arimathaya ambaye alitetea maisha yake. Kuna mtu wako hapa tangu azaliwe amekuwa akisalitiwa, alikuwa akipingwa. Na piga roho ya Judasi Iskarioti ndani ya maisha ya mtu.
Yes.
We are opposing Judas Iscariot. Tunapinga roho ya Judasi kusaliti ribakae. Alisaliti Yesu mwili wake, lakini mwisho wa Yesu Yusufu wa Arimathaya. Naomba Arimathaya, tunakataza, tumekanya roho ya Judasi Iskarioti, tunaifagia kwa miili yetu, tunaifagia kwa ndoa zetu, tunaifagia kwa maisha yetu. Right now I'm welcoming the grace of Joseph Arimathaya, ule atatutetea in Jesus name.
Amen.